Tukiachana na hayo sasa tuangazie maswala ya siasa na uongozi, na ni kwamba mwendesha mashtaka ya umma Noordin Haji hii leo amefika mbele ya kamati ya bunge kuhojiwa. Amependekezwa na Rais William Ruto kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi nchini. Amevitaka vyombo vya usalama kuwa wepesi kushughulikia ripoti za ujasusi, kwani ingesaidia kuzuia maafa ya Shakahola. Akizungumza mbele ya kamati ya ulinzi na ujasusi bungeni, Noordin anashikilia kwamba hana doa kuhusu kesi za Wakenya maarufu nchini zilizosambaratishwa chini ya uongozi wake. Sydney Chazima alikuwa bungeni hii leo mchana kutwa na kuiandaa taarifa hii.
Swala tata la kusambaratika kwa kesi kubwa kubwa dhidi ya wakurugenzi na viongozi serikalini lilionekana kuwa lenye uzito, kwani kuna dhana kuwa viongozi wa Kenya Kwanza walipata afueni mbele ya Noordin Haji.
You said you formulated the decision to charge, meaning you are responsible for all the cases that go to court, right? Then why did you say you were forced to charge without sufficient evidence?
I was never forced to charge. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Do you know the implication of this, Honorable Chair?
Kadhalika, Noordin anaongezea kuwa dhana kwamba ni kesi za watu maarufu pekee zilizosambaratika si kweli.
The statistics that I have, in 2017, before I was even DPP, 11,188 withdrawals were undertaken. The issue of withdrawal is not something that should be packaged in a certain way that we were just benefiting the high and mighty or for political reasons.
Kulingana na usemi wake Haji, idara ya ujasusi NIS ilipeana tahadhari kuhusu uovu uliokuwa unaendelea Shakahola, akisema kuwa ujasusi huo huenda haukuchukuliwa na uzito. Haji anasema ni sharti idara ya NIS izingatie siku za usoni, kwani Kenya inakumbwa na hatari kutoka kwa mataifa jirani.
We are a strong democratic country that is relatively peaceful, but we have very unstable, in a very unstable neighborhood. But that actually means that we must redefine how we deal with threats.
Kamati hii ya bunge sasa itaketi na kuandaa ripoti kuhusu yaliyojiri katika kikao hiki na mapendekezo yao kumhusu Noordin. Ripoti hii itawasilishwa kwake Rais Ruto. Sydney Chazima, NTV.